Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Nia ya misa. Muumini mmoja anaomba baraka katika kazi yake. Pia anaomba Mungu amsaidie kwa maombezi ya Mama Bikira Maria katika ujenzi wake anaofanya uweze kuendelea vyema bila kusimama, na awabariki wote wanaoshiriki. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira wa daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana Mungu wetu, tunakuomba uziandae nyoyo zetu kwa nguvu zako za kimungu, ili Kristo mwanao anayekuja atukute tunastahili kushiriki karamu ya uzima wa milele, na tuweze kupokea chakula cha mbinguni, yeye mwenyewe akituhudumia. Anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 25 aya ya 6 mpaka ya 10. Siku ile Bwana wa majeshi atamfanyia mataifa yote karamu ya vitu vinono, karamu ya divai iliyo juu ya urojorojo wake, karamu ya vinono iliyojaa mafuta, karamu ya divai iliyokaa juu ya urojorojo wake, iliyochujwa sana. Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote. Amemeza mauti hata milele na mataifa yote. Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Kwa maana mkono wa Bwana utatulia katika mlima huu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Shangilio. Tazama, Bwana atakuja kuwaokoa watu wake. Heri walio tayari kumlaki.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu alifika kando ya bahari ya Galilaya, akapanda mlimani, akaketi huko. Wakamwendea makutano mengi, wakimletea viwete, vipofu, mabubu, vilema na wengine wengi, wakawaweka miguuni pake, akawaponya. Hata ule mkutano wakastaajabu walipowaona mabubu wanasema, vilema wanakuwa wazima, viwete wanakwenda, na vipofu wanaona. Wakamtukuza Mungu wa Israeli. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, nawahurumia mkutano, Kwa kuwa yapata siku 3 wamekaa pamoja nami, wala hawana kitu cha kula. Tena kuwaaga wakifunga sipendi, wasije wakazimia njiani. Wanafunzi wake wakamwambia, tupate wapi mikate mingi hapa nyikani, hata kushibisha mkutano mkuu namna hii? Yesu akawaambia, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7 na visamaki vichache. Akawaagiza mkutano wake waketi chini. Akaitwaa ile mikate 7 na vile visamaki, akashukuru, akavimega, akawapa wanafunzi wake, na wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayokota masazo ya vipande vya mikate, makanda 7 yamejaa. Neno la Bwana. Tusimame imara katika imani. Wapendwa, katika somo la kwanza tunaidiwa karamu nzuri, karamu ya pekee, karamu isiyo na kifani. Na anayeiandaa hii karamu ni Bwana mkubwa mwenyewe, kwa wale ambao wanakuwa wametimiza masharti, kwa wale ambao wanakuwa wamekubali kuponywa. Na hivyo karamu hii itakuwa ni kifutio cha machozi kwa wale ambao walikuwa wametaabika, kwa wale ambao walikuwa wameteseka. Kumbe wapendwa, karamu hii ni karamu ambayo haielezeki, ni karamu ambayo ni aina yake. Na ndio maana katika somo la kwanza pia tunaambiwa kwamba katika siku hiyo watasema, tazama huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Kwa karamu hiyo watu wengi watasaidiwa, kwa karamu hiyo watu wengi watashiba. Na ndio maana katika Injili Yesu anawaponya wengi na kuongeza mikate. Kuponya wengi manake ni kuwatoa katika dimbwi la dhambi. Ni mara nyingi tunakuwa katika dhambi tukijisahau mienendo ya maisha yetu. Kumbe wapendwa, tunapomngojea huyu Masiha, tunapomngojea huyu Bwana mkubwa, Bwana wetu Yesu Kristo, basi tunahitaji kuponywa makando kando yetu. Tuyaponye sisi wenyewe kwanza kwa kukubali tunayo, na baadaye huyu mwenyewe aweze kutuondolea, ili anapokuja atukute tukiwa safi, atukute tunastahili kumpokea na kumlaki. Na baada ya kumlaki, basi atasema mwanangu, atasema wanangu, basi ketini hapa muweze kupumzika na muweze kushiriki karamu na mimi, karamu ya milele, karamu ya uzima wa milele. Basi wapendwa, tumuombe Mtakatifu Yosefu aweze kutusaidia tuweze kutambua thamani ya kipindi hiki cha Majilio, ili basi kila mmoja wetu aweze kujiandaa vyema kwa ajili ya kumpokea huyu Masia wetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakuomba sadaka ya ibada yetu itolewe kwako daima, nayo itimize agizo la kuadhimisha fumbo takatifu na kutenda kwa mafanikio wokovu wako ndani yetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Bwana awe nanyi. Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana,
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
ni vema.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye katika ujio wake wa kwanza alipokuja katika unyenyekevu wa mwili, aliutimiza mpango ulioandaliwa nawe tangu kale. Hivyo akatufungulia njia ya wokovu wa milele, ili atakapokuja tena katika utukufu wa enzi yake, hatimaye tupewe waziwazi mema yaliyoahidiwa, ambayo kwa sasa tunathubutu kuyatarajia tukisema: kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho. Mtakatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. E Bwana, kweli u mtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema: Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, kila tunapokula mkate huu na kukinywea kikombe hiki,
Na kukinywea kikombe hiki tunatangaza mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahirisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na askofu mstahili Damiani Kyaruzi na waklero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba uturumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa
Ufalme ni wako na nguvu na utukufu.
na nguvu na hata.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana,
Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
na
Tuombe. E Bwana, tunakuomba utujalie huruma yako ili misaada hii ya kimungu ituondolee dhambi zetu na kutuweka tayari kwa sikukuu zijazo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ee Mungu, kwa kutumia utendaji wa mwanao unakamilisha daima na kutuonyesha. Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa imekwisha, nendeni na amani.